Ethiopia imeanza kujaza maji bwawa kubwa la kuzalisha umeme nchini humo licha ya mazungumzo kati yake na Misri pamoja na Sudan kugonga mwamba kuhusu matumizi ya maji ya mto Nile kufanikisha mradi huo. Ethiopia inasema kukamilika kwa mradi huo mkubwa barani Afrika ni muhimu sana kwa mustakabali wa taifa hilo na utawaondoa mamilioni ya raia wake kutoka katika umaskini na kusambaza umeme kote barani Afrika. Hatua ya Ethiopia inakuja nchi za Sudan na Misri zikitoa masharti mapya katika mazungumzo yaliyofanyika mapema wiki hii yaliyolenga kupata mwafaka kuhusu mzozo kati ya mataifa hayo matatu. Hata hivyo, nchi ya Misri kupitia Wizara ya Mambo ya Nje imetaka kupewa maelezo na serikali ya Ethiopia kuhusu hatua hiyo, ikisema nchi hiyo itategemea asilimia 90 ya maji safi kutoka katika mto Nile na mradi huo unatishia uhai wa watu wake. Mazungumzo ya kimataifa yakiongozwa na Marekani na Umoja wa Mataifa kujaribu kutatua mvutano huu hayakufua dafu. Kwingineko, Brazil imerekodi visa vipya 39,924 vya maambukizi ya virusi vya korona vilivyothibitishwa na vifo vipya 1233 katika muda wa saa 24 zilizopita. Nchi hii ya Amerika Kusini sasa imerekodi jumla ya visa 1,996,748 vya maambukizi ya virusi vya korona, vifo 75,366 vinavyotokana na ugonjwa huo hatari vikishuhudiwa. Kwa mujibu wa takwimu kutoka chuo kikuu cha Johns Hopkins nchini Marekani, nchi ya Marekani inaongoza kwa maambukizi zaidi ya milioni 3 na vifo zaidi ya 137,000, ikifuatwa na Brazil, India, Urusi na Peru. Nchi hii imeweka rekodi mpya ya maambukizi mengi ya korona kwa muda wa saa 24 Jumatano wiki hii, ambapo visa vipya zaidi ya 67,000 vya maambukizi vimethibitishwa kulingana na takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins. Kwa kipindi cha siku 10, idadi ya maambukizi kwa kila baada ya saa 24 ni kati ya 55,000 na 65,000. Wiki hii mkurugenzi mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alionya kwamba hali itaendelea kuwa mbaya zaidi iwapo mataifa mbalimbali duniani hayatachukua hatua zaidi za kukabiliana na virusi hivyo.
Over the weekend, there were more than 400,000 cases across the globe. There have now been 11.4 million cases of COVID-19 and more than 535,000 lives have been lost. The outbreak is accelerating, and we have clearly not reached the peak of the pandemic.
Kufikia sasa zaidi ya watu milioni 13.4 wameambukizwa virusi vya korona na karibu vifo 580,000 vimeripotiwa kote ulimwenguni. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.